Mashabiki wa soka wa Israel wamepigwa na kujeruhiwa katika mapigano ya vurugu huko Amsterdam nchini Uholanzi usiku wa kuamkia leo, ambayo mamlaka ya Uholanzi ililaani tukio hilo na kupinga vurugu hizo ambazo zimeweza kufanyika nchini Uholanzi. Polisi wa Uholanzi walisema wameanzisha uchunguzi mkubwa wa matukio mengi kufuatia mchezo wa soka wa ligi ya Europa usiku wa Alhamis kati ya Maccabi Tel Aviv ya Israel na Ajax ya Uholanzi. Meya wa Amsterdam alisema kuwa wahalifu kwenye pikipiki walitafuta njia ya kuweza kuwapiga mashabiki wa Maccabi katika mashambulizi ya kupiga na kukimbia, na huo ulikuwa ni mkakati mbaya kwa mji wa Amsterdam na ni aibu sana kwa tabia iliyoonyeshwa na mashabiki wa Ajax usiku wa Alhamis. Maafisa wa Amsterdam walisema Ijumaa asubuhi kwamba mashabiki watano wa soka wa Israel waliojeruhiwa wameachiliwa kutoka hospitali na watu wengine 20 hadi 30 walijeruhiwa kidogo. Kwa jumla watu 63 walikamatwa na 10 bado wako kizuizini, polisi walisema katika taarifa yao. Mvutano umekuwa ukiongezeka kabla ya mechi Alhamisi usiku, na video nyingi za mitandao ya kijamii zinaonyesha mashabiki wa Maccabi wakiimba matusi dhidi ya Waarabu, wakisifu mashambulizi ya kijeshi ya Israel huko Gaza kwa kupiga kelele na kutamka matusi. Video zingine ambazo inaonekana zilipigwa filamu huko Amsterdam zinaonyesha wanaume wakirarua bendera za Palestina kutoka kwenye majengo. Haijulikani ni lini video hizo zilipigwa. Baada ya mchezo huo, mamia ya mashabiki wa Maccabi walikamatwa na kushambuliwa huko Amsterdam, ulisema ubalozi wa Israel nchini Marekani kwenye mtandao wa kijamii wa X ukishiriki video ya ghasia hizo. Video moja inaonyesha mtu akipigwa risasi akiwa amelala chini, wakati video nyingine inaonyesha mtu akipigwa na mtu akipiga kelele Palestina huru kwa ajili ya watoto ambao walikuwa wakitamka matusi. Video nyingine inaonyesha mwanaume akipiga kelele mimi si Myahudi, huku akifukuzwa barabarani akitupwa chini na kupigwa. Polisi wamesema hali katika uwanja ilikuwa ya utulivu na mashabiki waliondoka bila tukio lolote baada ya Ajax kushinda mchezo mabao 5-0, lakini wakati wa usiku mapigano mbalimbali yaliripotiwa katikati mwa jiji. Meya wa Amsterdam aliongeza, kunaweza kuwa na mvutano, kuna maandamano mengi na maandamano, na sisi ni daima tayari kwa ajili yao, na bila shaka wao ni kuhusiana na hali katika Mashariki ya Kati na vita inavyoendelea. Lakini kilichotokea usiku wa jana haikuwa maandamano, ulikuwa ni uhalifu. Hakuna udhuru kwa tabia ya kupinga Uyahudi iliyoonyeshwa jana usiku na waasi ambao walitafuta wafuasi wa Israel na kuwashambulia hadi kuwaumiza, mamlaka za mitaa huko Amsterdam walisema Ijumaa, na kuongeza kuwa polisi waliingilia mara kadhaa kulinda mashabiki na kuwapeleka kwenye hoteli. Polisi hapo awali walisema walikuwa wameongeza uwepo wao katikati mwa jiji Jumatano usiku, wakitaja mvutano kati ya maeneo kadhaa siku moja kabla ya mchezo. Maafisa walizuia mapigano kati ya kundi la madereva wa teksi na kundi la wageni waliokuja kutoka kasino iliyo karibu. Jumatano, polisi walisema katika taarifa ya X, wakigundua tukio lingine ambapo bendera ya Palestina iliporwa katikati ya Amsterdam na wahalifu wasiojulikana. Siku ya Alhamisi, waandamanaji wanaunga mkono Palestina walijaribu kufikia uwanja wa Johan Cruyff, ingawa mji ulikuwa umezuiwa kufanya maandamano maeneo hayo. Waziri Mkuu wa Uholanzi Dick Schoof alisema kwenye X alikuwa anaogopewa na mashambulizi ya wapinga Kiyahudi dhidi ya raia wa Israel. Hii haikubaliki kabisa. Ninawasiliana kwa karibu na pande zote zinazohusika na nimezungumza tu na Waziri Mkuu wa Israel Netanyahu kwa simu kusisitiza kwamba wahalifu watatambuliwa na kushtakiwa, alisema, akiongeza hali ya Amsterdam sasa ni ya utulivu tena. Netanyahu siku ya Ijumaa alipokea taarifa kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo kuhusu juhudi za kuwarudisha raia wa Israel kutoka Amsterdam. Wakati wa mkutano huo, Netanyahu alilinganisha mashambulizi ya wapinzani wa Kiyahudi dhidi ya mashabiki wa soka wa Israel ya Kristallnacht au usiku wa vioo vilivyovunjika, wakati utawala wa Nazi ulipovamia biashara masinagogi ya vyumba vya Wayahudi kote Ujerumani mnamo mwaka 1938. Katika taarifa tofauti kutoka ofisi yake, Netanyahu aliwataka mamlaka ya Uholanzi kuchukua hatua thabiti ya haraka dhidi ya waasi na kuhakikisha amani ya wananchi wetu. Mwanzoni alisema alikuwa akiamuru ndege za uokoaji kusaidia raia wa Israel, lakini ofisi yake baadaye ilisema itazingatia suluhisho za ndege za kibiashara.
Waziri wa mambo ya nje ya Israel Gideon Saar anasafiri kwenda Uholanzi kufuatia mashambulizi hayo ambayo alilaani kama ni ya kinyama na ya kupinga Uyahudi na kuyaita sauti kubwa ya tahadhari kama Ulaya na ulimwengu. Wizara ya mambo ya nje ya Palestina ilisema katika taarifa ya Ijumaa kwamba inashtumu nyimbo za kupinga Waarabu na Waisrael na mashambulizi dhidi ya alama ya bendera ya Palestina huko Amsterdam. Pia ilitaka serikali ya Uholanzi kuwalinda Wapalestina na Waarabu nchini Uholanzi. Baraza la Usalama la Taifa la Israel limewataka wananchi kuepuka mchezo wa Jumamosi usiku wa Maccabi Tel Aviv dhidi ya Virtus Bologna nchini Italia. Wizara ya mambo ya nje ya Israel inachunguza usalama wa Israel wanaoishi nje ya nchi na kwa matukio yote ya michezo ya timu ya Israel na baadaye huko Ulaya, pamoja na kuimarisha ushirikiano wa mamlaka za mitaa. Kufuatia tukio la Amsterdam, baadhi ya watu nchini Ufaransa wametaka mechi ya wiki ijayo kati ya timu za taifa za soka za Ufaransa na Israel ihamishwe. Hata hivyo, waziri wa mambo ya ndani ya Ufaransa Bruno Retailleau alisema Ijumaa, Ufaransa haitoi nyuma kwa kuwa hii ingekuwa sawa na kuachana na uso wa vitisho vya vurugu vya antisemitism. Ameongeza kuwa mipango ya usalama imewekwa kwa ajili ya mechi hiyo katika uwanja wa Stade de France karibu na Paris. Wakati huo huo, shirika la mpira wa miguu la Ulaya UEFA ilitangaza Jumatatu kuwa mechi ya ligi ya Ulaya kati ya Maccabi Tel Aviv na timu ya mpira wa miguu ya Uturuki Besiktas mwishoni mwa Novemba itahamishwa kwenda kwenye uwanja usio na upande wowote kufuatia uamuzi wa mamlaka ya Uturuki. Hatua hii ya vurugu ambazo zimetokea nchini Uholanzi katika jiji la Amsterdam imeweza kushtua sana Umoja wa Mataifa, lakini vile vile hata kushtua serikali ya Israel, kwani wameweza kufanyiwa vurugu hadharani kabisa. Hatua hiyo imekuja kufuatia kukutana na watu ambao wamekuwa wakihusudu wa Palestina kuweza kupingana moja kwa moja na wa Israel ambao inatokana na mashambulizi ambayo yamekuwa yakiendelea. Israel amekuwa akishambulia Palestina, kwa hiyo baada ya kuwaona wa Israel wakaamua waanze kufanya vurugu ambazo zilipelekea baadaye waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuweza kutuma ndege za kwenda kuwachukua, na ndege ambazo zilitumwa zilikuwa ni ndege mbili ambazo zimetoka moja kwa moja Israel kuelekea nchini Uholanzi kwa ajili ya kwenda kuwachukua. Ni moja kati ya taarifa kubwa sana ambayo inaripotiwa kwa ukubwa wake sasa hivi kwenye vyombo mbalimbali vya habari duniani. Kwa hiyo kaa na sisi kwa sababu kuna mengi ambayo yanakuja kuhusiana na taarifa hii ambayo inaweza kutrendi kwa hivi sasa. Usisahau kama kawaida kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na nikushukuru kwa kuendelea kutuchagua sisi kama chombo chako bora kabisa cha habari hapa ulimwenguni.